Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezindua kampeni ya uhamasishaji wananchi kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura mkoa kwa mkoa ijulikanayo kama Regional to Regional Biometric Voter Registration RRBVR. Kampeni hiyo imeanza mkoani Njombe baada ya uandikishwaji kuanza mkoani humo kitaifa na kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi kutumia fursa hiyo adimu. Taarifa zaidi na Frederick Siwale.
Akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Njombe, naibu katibu mkuu wa Chadema Mheshimiwa John Mnyika amesema chama hicho kimeamua kufanya kampeni hiyo ili kutoa hamasa kwa wananchi kujiandikisha na kupata kitambulisho cha mpiga kura ambacho ni haki ya kikatiba kwa kila Mtanzania.
Hii ni silaha ya maangamizi dhidi ya watawala mafisadi. Hii tutawashinda kwenye uchaguzi, tutawashinda. Na nyinyi mmeonyesha mfano, mmeonyesha mfano kwenye serikali za mitaa kwamba hawa ni wepesi, tena wepesi kama karatasi.
Katika hatua nyingine, amewataka wananchi kutoogopa vitisho katika kufanya mabadiliko.
Wakina mama, msichague mabadiliko kwa sababu kuna mwagaji damu wanawatisha. Lakini leo mama yangu ni shahidi, yeye ndo amekuwa kwanza kusema hayo tumeyazoea, kwa sababu tunajua tutavuka salama, tutavuka kwa amani na tutafanya mabadiliko. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni silaha yetu ya mabadiliko.
Mkutano huo umeanza kwa viongozi mbalimbali kuzungumza na wananchi, huku kila kiongozi akihamasisha wananchi kushiriki kamilifu muda utakapofika wa kujiandikisha.
Unapokwenda kuandikisha upate kile kikadi cha kupigia kura, usiende peke yako. Kila mmoja ahakikisha haendi na chini ya watu 10. Hayo ndio mafanikio. Na nasema tutapita, nasema shetani tumekutambana.
Sisi ndio jeshi kubwa. Hivyo basi, nawaombeni akina mama, tutoke tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, ndipo tutakapoweza kuikomboa nchi yetu, kwa sababu sisi ndio tutakaozidisha kura kuliko akina baba.
Yeyote wa serikali, awe mkuu wa mkoa, awe mkuu wa wilaya, wala mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye amekwenda kwenye vyombo vya habari kutangaza wananchi waende kujiandikisha, hakuna aliyefanya hivi. Huku ni kutunyima haki ya msingi.
Wilaya za Njombe, Wanging'ombe, Makete na Ludewa, shughuli ya uandikishaji inatarajia kuanza Machi 16 baada ya kukamilika katika halmashauri ya mji Makambako. Frederick Siwale, Star TV, Njombe.